Atajibu nini kwa bosi wake? Karibu sana, langu jina ni Lucas Lumbas, mtayarishaji Rita Story. Naam, tunasonga mbele kwamba akili kanituma nikaulize kwa majirani. Nikaenda na kuambiwa hawajaona mtoto wala hawakuona mtu akiingia nyumbani kwetu. Hata hivyo, wakati naamka milango ilikuwa imefungwa vile vile ambavyo nilikuwa nimeifunga usiku. Sasa wameenda wapi? Afu sina simu. Nilikaa chini na kuanza kulia. Watoto wa watu mimi nitasema nini jamani? Nililia na kumuomba Mungu anisaidie, maana hata sijui nitafanya nini. Ilipita masaa mawili nikiwa nimekaa sina hata nguvu, moyo ulichoka, akili iliganda, sikuelewa nifanye nini na nini nisifanye. Majirani hawakujisumbua hata kuja mle ndani, walidai kuwa bosi wangu ana mdomo mchafu. Basi nikaa mwenyewe hapo sasa, nimeshalia vya kutosha. Basi bwana, nikiwa bado nimekaa, nilishtuka kuona geti dogo linafunguliwa, akaingia bosi akiwa na watoto. Nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, maana hii kesi sijui nani angesimama upande wangu. Niliinuka na kumkimbilia bosi, nikamuuliza amewatoa wapi watoto, maana nyumba nilifunga tena kwa funguo kabisa, na nimeamka nikakuta imefungwa vile vile. Hakunijibu, akanipita na kuingia ndani. Akafika na kuwashusha watoto bila hata kutarajia. Niliwekwa makofi matatu haraka haraka. Nikapiga magoti na kuomba msamaha. Bosi alianza kunigombeza huku akidai kwamba kawakuta watoto wamelala sebleni. Ina maana wiki nzima ndivyo nilivyokuwa nakaa nao. Nilijitetea ila hakunielewa. Baada ya dakika kadhaa aliingia mzazi mwenza, alifika na kuanza kushushia makofi. Nililia jamani. Niliomba sana msamaha, bosi akasema niache, imetosha. Ila akanipa onyo, siku nikirudia atanipeleka polisi. Niliinuka na kutaka kwenda chumbani. Akaniambia unaenda wapi? Watoto wameshakula? Nikajibu hapana. Akajibu sasa kama hawajala unapeleka wapi hilo sura lako libaya hivyo? Hebu kawapikie huko uji, mjinga mkubwa, muone miguu yako. Niingia jikoni, huku nyuma nikasikia tu mwanaume anamwambia bosi ya kwamba huyu msichana sitaki kumuona humu ndani kesho. Umrudishe kwao bana. Sitaki kabisa kumuona. Sasa bosi akajibu hapana, siwezi kumuondoa kesho kwa sababu sitakuwa na mtu wa kubaki na watoto. Sasa baada ya kujibu hivyo, mwanaume akajibu ya kwamba kwa hiyo unashindwa kubaki nyumbani na watoto hadi umwachie huyu mjinga mjinga? Unataka uwe watoto wangu? Maana kama leo kawaache sebleni, yeye kalala chumbani, kesho atashindwa kuacha jikoni au nje. Bosi alimjibu mumewe kuwa amemuelewa ila ampe muda. Nilipika uji kisha nikawapa watoto na kuendelea na kazi, ila bosi muda wote alikuwa ananisema. Mimi sikuwa najibu kitu chochote zaidi tu ya kuwa busy na kazi zangu. Zilipita kama siku tatu hivi, nikamwomba bosi simu niongee na watu nyumbani. Akaniambia hana salio. Nikamwambia nitanunua vocha. Mimi nilipoongea hivyo aliweka glasi ya juice pembeni na kuniuliza, wewe umetoa wapi hela kununua vocha? Nikamwambia ilibaki kwenye mshahara wa mwezi uliopita. Nilimjibu kwa hofu maana aliuliza swali yani kana kwamba nimechukua pesa yake. Akaniambia mshahara wa mwezi uliopita. Nilimjibu ndio. Akauliza tena huku sasa akiwa amenikazia macho. Akaniambia Sayuni, nakuuliza kwa mara ya mwisho umetoa wapi hela? Nikamwambia dada, mimi sijatoa kokote, hii iliyobaki kutoka kwenye mshahara wangu ndo ambayo nitanunua vocha. Akaniambia wakati unaniomba ulisema kwamba unataka hela ya nini na ukafanyia nini? Nikamwambia niliomba hela ili nimtumie mama, ila nilituma shilingi 20,000 tofu nyingine nikaacha kwa ajili ya kununua pedi. Bosi akaniambia hivi unaniona mimi mjinga eh? Si ndio? Wewe kwanza lini ukatumia pedi wewe? Hivi kwanza umejuaje? Umejuaje hizo pedi? Wakati kwenu ni mashambani tu, kwa hakuna hata barabara. Umeanza kuzurura eh? Umeanza kuzurura mpaka umeanza kujua pedi, si ndio? Haya, umejifunzia wapi kuvaa pedi? Wakati umekuja hapa kwangu unatumia matambala tu. Nilinamisha kichwa chini nikiogopa kumwambia kuwa ni mdada jirani ndo alinishauri kutumia. Maana moja ya sheria pale kwake, msichana wa kazi huruhusiwi kwenda kwa jirani wala saluni, na pia hakuna kutumia simu, kama unayo basi anaichukua. Aliponiona nimekaa kimya, aliongea kwa ukali akasema, wewe hivi umekuwa na kiburi si ndio? Nakuuliza unakaa kimya kwamba naongea ujinga si ndio? Nitingisha kichwa kuwa hapana. Akasema, wewe usiniletee dharau zako hapa nyumbani kwangu, unanielewa? Naongea na mtu na ana I say, naamini kwamba naongea na mtu, siongee na bubu. Aleta hiyo hela hapa. Nitoka kwenda chumbani, nikachukua na kumpatia, kisha akasema, kwa hiyo umeacha shilingi 1000 yote ndio nunue pedi kwamba una hela sana kuliko mimi? Ambaye naye nunua za shilingi 2000, si ndio?
Nikasema hapana bosi, ila nilikuwa tunataka iliyobaki nichukue nguo za ndani kwa wale wanaopitisha majumbani. Akaniambia wewe unataka kununua nguo za ndani kwamba hauna? Nikamwambia ninazo ila zimechoka ndio maana nataka kuchukua mpya. Akajibu hivi, hivi hapa ni kwako au kwangu? Nikasema ni kwako bosi. Sasa kama ni kwangu, unapata wapi nguvu za kujipangia vitu kama hivi, eh? Hizo nguo za ndani zimechoka, kwani zinafanya kazi gani hadi zichoke? Unataka mpya ili iweje? Una mwanaume? Eh? Kwamba sasa nani unatakiwa uwe smart sana kwa ajili yake? Au unataka kumteka mume wangu? Nikasema hapana boss, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi niliona tu ni sawa, ila sio kumtaka mmeo. Ah, unajifanya malaika sana, si ndio eh? Sasa hii hela sikupatii na hautaongea na mama yako hadi nitake mimi. Afu kuanzia leo hela yako nitakuwa namtumia mama yako huko kijijini. Kama ni ya matumizi nitakuwa nakuletea mwenyewe na si wewe kutoka nje, sijui eti kwenda sijui dukani. Hivi kwanza umejuaje kama kuna watu wanauza nguo mtaani? Ina maana huwa unatoka nje, si ndio? Hapana bosi, ila walipita tu siku moja nikamwambia sichukui. Haya, unaweza kwenda, ila ndio nishakwambia, na ole wako siku nikuone kwa jirani au unapoyanga poyanga huko nje, nitakunyosha na hakuna kuvaa pedi humu ndani. Nilijibu sawa na kwenda jikoni. Kuanzia hapo sikupewa pesa yangu, mshahara wangu wote ulienda kwa mama. Ilifika muda nguo zikawa hazinitoshi. Nikamwomba hela nikanunue nguo, akakataa na kunipatia madera yake tu ambazo zilikuwa ni nguo za madera yake ya zamani zamani tu. Sasa nguo za ndani nazo zikawa hazinitoshi, ikabidi sasa anikate hela na kununulia zingine, ila akaniletea makubwa. Mimi nikawa nafunga tu na pini, maana nikivaa hivyo hivyo zinanidondoka. Basi niliendelea kuishi maisha hayo huku gubu lake likiongezeka kila leo. Hakuona shida kunitukana mbele ya wageni wake wanaokuja kumuona. Muda mwingine anaweza hata kuniweka hadi makofi. Ila pamoja na hayo nilivumilia, na hii ni kwa sababu mama alikuwa ametengana na mumewe huko kijijini na afya yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo mshahara wangu ndo ulikuwa ukilisha familia pamoja na kuweka vibarua mashambani. Sasa ilipita miezi 4 nikachoka na nikaamua sasa niache kazi. Nikawaza ni bora kurudi nyumbani nikapiga vibarua kuliko kufanyishwa kazi kama punda. Basi siku hiyo nilipeleka mtoto kupanda school bus, nikamwomba rafiki yangu simu na nikampigia mama, nikamweleza kila kitu na kuwa kwamba mimi nataka nirudi nyumbani. Baada ya kumweleza alikataa nisirudi, maana maisha yake ni magumu na hakuna mtu mwingine anayeweza kumsaidia zaidi yangu. Pia akaniambia kuhusu mashtaka niliyompatia, akasema kuwa mimi ndio mgomvi, maana bosi huwa anampigia na kumwambia kila kitu. Hata hivyo bosi wangu ni mtu mzuri, ila ni mideko yangu tu na kiburi ndio vinafanya nione kama ananitesa. Basi baada ya mama kuongea hivyo, nilijaribu sana kumuelezea mama, ila alisimama upande wa bosi na kukataa mimi kurudi nyumbani. Nilipoona hivyo nilimwaga na ukata simu. Nikampigia bibi na kumshirikisha, maana niliona bibi huwa ananielewa kuliko mama. Basi baada ya kumueleza kila kitu, naye alisema nisiondoke kwa sababu mama hali yake sio nzuri na mtu pekee anayetakiwa kumsaidia ni mimi. Kwa hiyo nivumilie tu, ndo nimeshazaliwa maskini, sina namna. Basi nimaliza kuongea na bibi, nikakaa chini nikiwaza haya maisha ya kutukanwa na kupigwa makofi, kuamka usiku na kulala muda umeenda sana, nitaishi hadi lini? Moyo umeshachoka, sitamani tena kuendelea. Basi rafiki yangu alikaa pembeni. Yaani alikaa pembeni yangu akaniambia, pole sana Sayuni, najua unapitia wakati mgumu mno, ila nikwambie tu kwamba haya maisha ni yako, sio ya wazazi wako. Kwa hiyo chukua hatua mapema, utakuja kufanywa kitu kibaya na wakuumia utakuwa ni wewe, sio sisi wala watu wako wala wazazi wako. Nikamwambia Aneti, wewe unajua kabisa mazingira ya kazi yangu na pia unajua kabisa familia yangu japo kiufupi. Wewe unafikiri mimi nitarudi nyumbani kufanya nini? Eh? Kama wote wanasema nikae, sijui nikae, afu mimi kinachoniumiza ni afya ya mama. Eh? Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Kuna muda hata natamani ningezaliwa wa mwisho tu kuliko haya. Nilivyomwambia hivyo rafiki yangu huyo Anet, akaniambia, my dear, najua yote, ila kwa maisha unayoishi na huyu mama, niko hapa, utakuja kuchinjwa ufe bure wewe. Wewe toka rudi nyumbani, ukifika huko hawatakukataa, si ni nyumbani bwana. Afu kuhusu kitu cha kufanya utapata ukiwa huko huko, ila kuendelea kukaa na huyu bosi wako sikushauri. Leo hii akijua umeongea na wazazi wako kupitia simu yangu, utasemwa hadi kesho. Sasa hiyo kazi au utumwa? Ila angalia mwenyewe shoga yangu, maana maisha ni ya kwako, sio ya kwetu. Aliongea hivyo na kuinuka ili tuondoke. Kwa kiasi niliona ameongea kweli, nikabaki nawaza nichukue maamuzi gani? Nirudi nyumbani